Mungu akamuuliza, hiyo nini mkononi mwako? Mussa akamwambia fimbo. Mungu akamwambia itupe chini. Mussa anaitupa chini fimbo ile, inageuka kuwa nyoka mkubwa sana. Mungu alipomuuliza Mussa, una nini mkononi mwako? Hakumaanisha hafahamu Mussa ana nini mkononi mwake, lakini alitaka tufahamu kwamba kila mtu Mungu ameweka kitu ndani yake. Sasa haijalishi watu wanakuchukulia poa kwa namna gani, lakini wewe ni wa muhimu sana. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako na iko kitu Mungu ana matumizi nacho. Sasa ni juu yako, ili kutoka katika hali yako ngumu, ni lazima ufahamu una nini mkononi mwako. Na ndio maana mimi leo nataka nikuulize swali lile lile. Una nini mkononi mwako? Una kitu gani ambacho kupitia kitu hiko Mungu anaweza akakitumia kubadili hali ya maisha yako? Una kitu gani ambacho Mungu anaweza akakitumia kukuinua katika viwango vya juu? Tuache kukaa tu na kuomba na kuomba na kuomba pasipofahamu kwamba vitu gani Mungu anataka kutumia katika maisha yetu ili kutuinua. Sasa Mussa alikuwa na fimbo, lakini hakuiona thamani ya ile fimbo. Wewe leo unaweza ukawa na kipaji, lakini huioni thamani ya kipaji chako. Una biashara, huoni thamani ya biashara yako. Una pesa ndogo sana, sawa, unasema 10,000 20,000 haiwezi kuanzisha mtaji. Ina maana huoni thamani ya ile pesa yako unaenda kuichezea na kuto kuiwekeza katika mtaji. Nataka nikwambie 2022, anza na ulicho nacho, alafu mengine ama matokeo makubwa mwachie Mungu. Haijalishi unaanza na shilingi 10,000 na shilingi 20,000 katika mtaji wako, ama wewe ni mfanyabiashara ndogo ndogo, una kipaji ambacho watu wanakicheka kila siku, anza kukionyesha kipaji chako, anza kufanya biashara, then the rest Mungu ataamua kufanya kitu na biashara yako. Kama alivyomshangaza Mussa fimbo kugeuka kuwa nyoka, basi biashara yako itageuka kuwa kubwa, kipaji chako kitakutangaza kimataifa. Leo kuna watu wana vipaji, kutokana wameishi na vipaji hivyo muda mrefu bila kuwaletea matokeo, hawavioni kama vinaweza vikaja kuwainua baadaye. Kuna watu wanafanya biashara ndogo ndogo, kwa sababu wanazifanya kwa muda mrefu hazileti matokeo yoyote, basi washazihesabu katika maeneo ambayo sio biashara zitakuja kuwainua. Nataka nikwambie, Mungu anaweza kugeuza kipaji chako kikakutangaza kimataifa. Mungu anaweza kugeuza biashara yako hiyo hiyo ya mchicha ikawa biashara kubwa sana. Mungu anaweza kubadilisha hali yako kwa namna ambayo hatotazama mazoea, hatotazama udogo wako, hatotazama chochote kile, bali ataamua kuyabadilisha kwa nguvu zake, na hayo yatawezekana. Na tunaweza tukatoa mifano kadha wa kadha ambayo inaonyesha kwamba ukikitumia ulicho nacho Mungu atakuinua kupitia hiko. Tumtazame Daudi. Kilichomfanya Daudi mwandika Zaburi, ama Daudi tunamuongelea leo kwa ukubwa ule, awe maarufu, awe na pesa, ni jiwe. Jiwe ambalo unapita barabarani unaliona jiwe, unaolidharau ni jiwe, ndio limembadilisha Daudi, limebadilisha maisha ya Daudi kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hebu tufikirie, ushawahi kudhani kwamba kitu ulicho nacho kinaweza kikakubadilishia maisha yako kwa namna kubwa kiasi hiko? Lakini kingine kilichompa Daudi ushindi na umaarufu na pesa na maisha mazuri na kumletea heshima ni thamani. Alilithamini jiwe lile. Wakati watu wanamshindwa Goliati wakiwa na masilaha ya kivita, Daudi anaamua kwenda kupigana na Goliati akiwa na jiwe. Hata leo ingetokea, na maana tungemcheka mtu huyo. Watu wanaenda katika vita na bastola, yeye anaenda na jiwe. Daudi aliacha silaha za mapanga, magari ya kivita, aliamua kuchukua jiwe. Kwa nini? Alilipa jiwe thamani. Aliamini halitakuwa jiwe la kawaida, bali ndani yake litakuwa na uweza tofauti. Na leo wewe nataka ukipe thamani kitu ulicho nacho na kiweke katika hali ya kujiamini. Pamoja na watu wote walikuwa against na Daudi, hawakuamini Daudi, walimwambia utashindwa, jiwe haliwezi kumwangusha huyo mtu. Na wewe watu wapo wanaokuambia kwamba uwezi, kwa unavyofanya hivyo, watu wengi wameshafanya wameshindwa, ama huwezi kufanya, una kiwango kizuri, una elimu, watakuambia maneno mengi sana, lakini isishushe thamani ya hicho kitu chako ama thamani unayokipa kitu chako. Endelea kukipa thamani na kitakuinua. Lakini tuangalie mfano pia mwingine wa Yusufu. Yusufu nini kilimfanya leo tunamsoma, tunamsikiliza sana? Ni ndoto. Sio kwenye namna ya kuota, bali namna ya kutafasiri ndoto. Yusufu kutafasiri ndoto kulimfanya apewe cheo cha uwaziri. Lakini Yusufu awe tajiri mkubwa sana, ajulikane kimataifa, ni kutafasiri ndoto. Ndoto ina udogo wa namna hiyo, lakini ulimfanya Yusufu awe mkubwa katika namna hiyo. Mungu atojalisha udogo wa kitu chako unachokifanya, lakini atakutafutia mahala sahihi pa kuweza kukifanya kitu hicho na kukutangaza kimataifa. Tumwangalie pia Yesu. Wakati watu wapo jangwani wamekosa chakula, anauliza mna nini?
Anauliza wanafunzi wake, mna nini? Wanamwambia tuna mikate na samaki. Hawa ni wadogo sana, hawezi kutosha kwa kundi kubwa kama hili. Yesu akawaambia leteni hiyo mikate. Aliiombea mikate hiyo, na baada ya kuiombea ile mikate ilitosha kwa watu wote. Wasichokuwa wamekifahamu wale ni kwamba Yesu kuuliza mna nini, ni kwamba ulichokuwa nacho Mungu anataka kuanza nacho. Ulichokuwa nacho wewe unaweza ukaanza nacho kupata makubwa unayotaka. Unajua watu wengi hawataki kuanza na walicho nacho kwa sababu ndoto zao zinawafunga kudhania kwamba hawataki kufanya katika udogo huo. Sawa, unahitaji kufika mbali sana, lakini lazima uanze ulipo. Unataka kwenda Kariakoo leo, lakini hauwezi ukafika Kariakoo ukiwa nyumbani. Lazima utoke nje, uende stendi, upande gari, uende Kariakoo. Ni hatua ndogo ambazo zinakufikisha wewe kufika mbali. Kwa lazima leo uanze na ulicho nacho. Na kutolea mfano mwingine wa mwisho. Yesu alimwambia wanafunzi wake, twendeni mkashushe nyavu mvue. Wale walimwambia, Bwana, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tulikosa samaki, hali ya hewa sio nzuri. Walitafuta sababu nyingi za kujiridhisha kutoenda kuvua kwa sababu walikosa. Na wewe najua unaweza ukajitafutia sababu za kutofanya ama kutotumia kitu chako, lakini nikwambie tu, wale watu wanafunzi wake baada ya kwenda kuvua walishusha nyavu na walipata samaki katika eneo lile lile walilokosa samaki. Samaki walikuwa wengi mpaka wakaita boti nyingine zije kubeba. Leo nataka kukwambia, shusha nyavu ya kipaji chako, shusha nyavu ya biashara yako, kwa maana 2022 unaenda kufanikiwa, unaenda kukua katika viwango vya juu sana. Mafanikio yako yatawashangaza adui zako, lakini atakushangaza na wewe pia. Una uwezo mkubwa sana ndani yako ambao Mungu ameuweka, na nahitaji uutumie uwezo huo ili akuinue katika viwango vya juu. Naitwa Mwombeki, endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ili kuweza kupata habari nyingi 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 zaidi, lakini pia usikose kutucheki WhatsApp na kutupigia simu kwa maoni yako na mazungumzo kadha wa kadha. Karibu sana.